Ishaka.
Inabidi tumshukuru Mungu, anafanya mapenzi yake.
Biragoye cyane guhagarara kuri uyu munsi tuba tuvuga kuri Ndayiragije,
Si jambo rahisi kusimama hapa tukizungumza Ndayiragije,
ariko Imana yo nta kizayikanga kandi nta kizagihungabanya. Imana yari ibizi twe tutarabimenya, ariko kuri uyu munsi tuzaba duhagaze hano tuba tuvuga Ndayiragije.
lakini hakuna kitu kinamzuru Mungu. Alikuwa anatambua ya kwamba siku ya leo tutakuwa tukizungumza juu ya Ndayiragije.
Rero turashima Imana ni ukuri yateguye bino birori.
Tunashukuru Mungu kwa kuandaa hii kongamano.
Kuba Imana yarateguye uyu munsi twe ntitwari tuwuzi, waradukanze cyane,
Mungu aliweza kuiandaa, ilitushtua zaidi,
ariko Imana yo yakomeje kutubera Imana, iraturinda, ituba hafi, iradukomeza.
lakini Mungu alitulinda na akatuimarisha.
Bambwiye aya makuru jewe numva simbyakira kandi nkumva ni ibintu tokwemera ko byabaye, ariko Imana yo yari izi nyine ko ari uko bizagenda. Ndashima Imana yadukomeje, Imana ihabwe icyubahiro.
Niliposikia habari hizi sikuweza kuyapokea kabisa, lakini Mungu, nashukuru Mungu ambaye ametulinda.
Ndashimira abantu bose, ndashimira ifamiye yacu y'Abahiga,
Nashukuru watu wote, hata familia yetu ya Wahiga.
Imana yo mu ijuru ibaheze umugisha.
Mungu wa mbinguni awabariki.
Ni ukuri kuva bino bibaye twashitse kuwa gatandatu, twe dutuye kure ho gato yari Akayore,
Tulifika hapa Saturday tuliposikia mambo hayo,
ariko nashitse nsanga abantu buzuye mu nzu begereye uno mwana Demai.
tulipata watu wakijaa kwa nyumba wakimkaribia.
Rero ndashimira umuryango wacu w'Abahiga ngo Imana ikomeze ibagirire neza kuri ubwo bumwe bagira.
Nashukuru kwa familia yetu ya Wahiga kwa umoja wanao.
Ikindi ndashimira itorero ryacu rya IPC, ni ukuri naraje nshika nsanga abamama baruzuye batabaye umwana, numva ndishimye kandi ngubwa neza.
Nilishukuru kwa kanisa letu la IPCA kuweza kuwa pamoja na yeye.
Rero itorero ryacu namwe Imana yo mu ijuru ikomeze ibagirire neza ku bikorwa mwakoze.
Kanisa letu Mungu awatendee mema kwa yale mmefanya.
Ndayiragije ni munini cyane, ntitwamuvuga wenda ngo tumurangize.
Ndayiragije ni mkubwa sana, hatuwezi kuzungumza yake yote kuyamaliza.
Ndayiragije yagiraga urukundo rutagira abandi bana.
Ndayiragije alikuwa na upendo zaidi ya wengine.
Ndayiragije akunda abantu bose, nje ndi mushiki we, ariko yageze ashika iruhande rw'umuntu mukananirwa gutandukana.
Mimi ni sister yake, lakini tukiwa na yeye hakuwa anataka kwenda.
Ni ukuri Ndayiragije yagiraga ishaka, yakunda abantu bose, yakoreye umuryango we neza. Sinabona uko mvuga ibikorwa bya Ndayiragije. Imana yo mu ijuru imuheze umugisha kandi imwakire mu bayo.
Alikuwa anapenda watu, alikuwa mtu muungwana. Mungu aweze kumpokea.
Ndihanganisha barumuna be, ndihanganisha Mamdogari na Pamdogo,
Naimarisha ndugu zake na wazazi wake.
ababyeyi. Ndihanganisha na Demai hano akomere yihangane.
Hata Demai hapa aweze kuimarika
Ni ukuri azabaho kandi azabaho neza, hari Imana mu ijuru.
na ataishi vizuri, kuna Mungu mbinguni.
Hari Imana mu ijuru yivugiye ngo niyo umufasha w'abapfakazi kandi niwe se w'imfubyi.
Mungu mwenyewe alisema yeye ndiyo msaidizi wa wajane.
Icyo kintu Imana nageze ncumva ndacumva, ariko narakiboneye naje ubwaje.
Nilikuwa nikiyasikia, lakini hata mimi mwenyewe niliyaona.
Akomere yihangane kandi amenye ko Imana yo mu ijuru izirengera imfubyi. Ntabwo abana bazaburara, ntabwo abana bazabura icyo barya, bazagera ku bikorwa byose Imana yateganyije ko bazageraho, kubera ko Imana ari Imana iyo atari umuntu. Abantu bakwirengagiza,
Aimarike, atafika mbali, watoto watafika mbali, Mungu ataweza kumtendea.
abantu bakwirengagiza byagenda gute, ariko Imana yo ntizi guta cyangwa ngo ikwirengagize. Rero Dema, ukomere kandi wihangane, Imana yo mu ijuru irahari, yari yarateguye bino bintu kandi izakomeza kubana nawe.
Watu wanaweza kosa kutambua, lakini Mungu hatakosa kamwe kukuangalia.
Ndihanganisha ba Muyomba, Basama,
Natoa pole kwa anko
mwihangane ni ukuri, kubura Ndayiragije ni ikintu gikomeye,
aweze kuimarika. Ndayiragije ni mtu mkubwa,
ariko Imana yo mu ijuru irahari, izakomeza kwihanganisha umuryango no kudukomeza.
lakini Mungu ataimarisha familia.
Imana imuheze iruhuko ridashira.
Mungu ampe ufufuo watakatifu.
Arakoze cyane, yihangane.
Umefanya vyema, aweze kuimarika.
Hari umumama w'umunyakenya, mwarimu w'abana nawe,
Kuna mama Mkenya, mwalimu wa watoto,
karibu.
karibu.
Bwana asifiwe. Asifiwe Bwana. Tupungie.
Tu mkono wako mahali uko. Bwana awabariki. Kwa majina yangu naitwa Teacher Alice na mimi ni mwalimu wa Shema na Bawazi. Nashukuru madhabahu haya, wachungaji wa kanisa, viongozi na hata familia kwa kunikubalisha tu nisimame, kwa maana kuna jambo moja tu ningependa kusema. Baba Shema amekuwa rafiki wa karibu kwa shule, amekuwa mzazi mwenye labda hata mama Shema kuna mambo atasikia leo nikimwambia kuna watu wa familia wenye mi huongea na wao kwa simu, kama nimepewa na Baba Shema ananiambia huyu ni dadangu, msalimie umwambie watoto wangu ni wewe unawasomesha. Sasa mimi namsalimia, namwambia mimi ni mwalimu wa Shema na Bawazi. Wapi mwambie vile wanasoma, namwambia wanasoma vizuri, mwambie kama ninawapenda, nawaambia nawapenda. Tukimaliza wiki ingine napigiwa saa 4 ya usiku na WhatsApp. Naambiwa sasa watoto walikula, namwambia eh. Watoto wanasomaje? Namwambia vizuri. Kuna kitu unahitaji? Namwambia eh. Nawekewa pesa kwa simu, zingine hata nawekewa kuliko kuzidi zile nahitaji. Mama Shema akileta watoto namwambia, unajua jana usiku Baba Shema aliniamsha, kuna pesa niliwekewa zangu, nilikuwa nahitaji hizi. Mama Shema ananiambia niwekee kwa simu, najua hiyo anaweza shuhudia. Sasa mimi hii siku alinipigia, akanipigia akaniambia, ticha uko wapi? Na WhatsApp. Nikamwambia mimi niko kwa nyumba. Nilikuwa nataka tuongee. Nikamuuliza, kwani nimekukosea ama nimekosea watoto? Hapana, unajua wewe ni mzazi wa watoto wangu, umesimama. Nikamwambia hapana, ninafua. Wacha kufua, keti tuongee. Ai, nikamuuliza kwani leo imekuwaje? Keti, kuna maneno nataka tuzungumze na wewe, tusikilizane na uniahidi. Nikamwambia sawa, mimi nikawacha nikaketi. Akaniuliza unapenda watoto wangu? Nikamwambia Baba Shema, watoto wale wote wako kwa hiyo shule, sio wako tu.
Inayo nguvu na giza.
Jewe ndavuga gatoya kuri Ndayiragije, nimara nshimire n'abantu.
Tazungumza kidogo kwa Ndayiragije alafu niwashukuru watu.
Ndagira ngo mwumvise ubuhamya n'umwarimu amaze kutubwira.
Mliweza kusikia ushuhuda na jinsi mwalimu alitoka kusema hapa.
Ndayiragije simuvugaho byinshi kuko sinabona umwanya wo kumuvugaho,
Na sitazungumza mengi kwa sababu hiyo muda siwezi pata.
kuko Ndayiragije yari munini cyane, babivuze.
Ndayiragije alikuwa mkubwa sana.
Ku giti cyanje Ndayiragije yari inshuti yanje,
Binafsi alikuwa rafiki yangu.
kandi ndibwira ko n'umuryango yari inshuti y'umuryango.
Alikuwa hata rafiki ya familia yangu.
Twabuze umugabo w'ibitekerezo,
Tuliweza kupoteza mzee wa fikra.
ni umugabo twagiranaga inama.
Ni mzee tulikuwa tukifanya ushauri na yeye.
Njyewe ku giti cyanjye numva twatakaje umuntu udasanzwe.
Tuliweza kupoteza mtu ambaye si wa kawaida.
Ndayiragije aja kugenda,
Alipoandaa kwenda,
ndumva ntarasibye mu rugo rwiwe nk'inshuro nka zibiri mu kiriya cyumweru,
niliweza kuja kwake mara kama mbili.
kuko nari inshuti ye,
Nilikuwa rafiki yake,
n'umuryango urabizi,
hata familia inajua.
usanga byandenze.
Yalikuwa mazito kwangu,
Ariko reka dukomere,
lakini wacha tuimarike.
munihanganire,
Mniwie radhi.
kuko urupfu rwa Ndayiragije rwarambabaje kurenza izindi mpfu zose naciyemo.
Kifo ya Ndayiragije imeweza kunihuzunisha zaidi.
Sindagira igihe kirekire mpfushije ababyeyi,
Sijamaliza siku nyingi baada ya kupoteza wazazi,
ariko sinapfushije ababyeyi ngo ntungutwe,
lakini sijapoteza wazazi niweze kuhuzunika sana kama ya Ndayiragije.
ariko Telefone ko Ndayiragije yaragiye.
Kaniambia ameweza kumpoteza Ndayiragije.
Mu gihe cyo kugira ngo nzamuke mfate imodoka ngende, kuko nari mu kazi,
Wakati wa kwenda kuchukua gari, kwa sababu nilikuwa kazini,
ntangira kuzamuka nataye n'ibikoresho,
niliweza kupanda nikiwa hata nimeacha vifaa vya kazi.
mbese nanarwara n'umutwe.
Nikagonjeka hata kichwa.
Ariko nshima Imana kuko yadushoboye dushobora kubyakira.
Lakini nashukuru Mungu kwani alituwezesha tukayapokea.
Ndayiragije kuko uyu mwarimu wiwe yabivuze,
Kama vile mwalimu amesema kuhusu Ndayiragije,
ndi mu bantu yicara agatelefona kandi yaje gutelefona akantelefona yashyize kuri video call.
alikuwa akinipigia kila mara na video call.
Ibyo bintu nanjye yarabinganirije,
Hata mimi aliweza kuniongelesha
ibyo mwarimu yavuze,
hayo mwalimu ametoka kusema hapa.
mbese ambwira byinshi ntashobora kuvuga hano.
Akaweza kuniambia mengi hata siwezi kuyazungumza hapa.
Ariko icyo gusa nshaka kubwira mukobwa,
Kile nataka kuambia Mkobwa,
kandi nawe arabizi yuko yakundaga abana be.
hata yeye anajua alikuwa akipenda watoto wake.
Igihe ndi mu kureba abana be nkumva ndashize.
Naangalia watoto wake nasikia nimehuzunika.
Ariko ukomere, turi kumwe.
Lakini Mkobwa hakika tuko pamoja.
Ndagira ngo umuryango, devoir dusigaye ikomeye ni ukurera bano bana.
Familia ile kazi tumebaki nayo ni kulea watoto hawa.
Kandi na Ndayiragije ahari yakwishima, ndagira ngo yumvise kuko abana biwe kandi babaye.
Hata Ndayiragije mahali alipo anaweza atakafurahi kusikia watoto wake wako sawa.
Ndayiragije ni umuntu buri gihe wicara abaza abana biwe ukuntu bameze.
Ni mtu ambaye alikuwa akiuliza kuhusu watoto wake jinsi walivyo.
Mumbabarire, ndagira ngo ababyeyi bose bakunda abana, ariko hazaba bamwe barenze.
Wazazi wote wanapenda watoto, lakini kuna wale wanazidisha.
Ndayiragije nk'ukuntu namubona narengeje, ndagira ngo nka mama we.
Ndayiragije alikuwa ya mama yake, mama ya watoto.
Nta kundi Imana kuriya nicyo gihe cyari yarateganyijwe kuba muri ino si,
Ni jinsi Mungu aliweza kupanga